Sara! Sara! Yeye alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Yeye alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Mtawala wa kiti ambacho ningekuja kukiachia mimi alitakiwa kuwa yeye. Kama itoshi, mkamua kumuua wewe pamoja na wenzio. Ikiwa mnajua Champo ni nani na Champo anapokasirika kipi kinachotokea, nitafanya kitu kibaya sana katika maisha yenu wote mliomfanyia kitendo cha kikatili. Nitawaua.
Lakini mkuu, si tumefanya hivyo kweli, lakini hatukujua kama yule mtu ni wa muhimu kwako. Naomba
Sitaki kusikia kelele yoyote. Hichi mlichokikoroga mtakinywa. Kwenye maisha yangu nilikuwa namthamini sana, na mara nyingi niliwaambia msifanye maamuzi yoyote katika familia yangu mpaka maamuzi hayo niyafanye mimi mwenyewe. Mmeamua kumuua, mmeamua kumpeleka chini ya ardhi bila kunishirikisha, ikiwa mimi ndio nimefundisha kazi nyinyi wote eh? Mna ujeuri sasa hivi eh? Mna uhuru wa kufanya chochote katika kijiji hiki eh? Mnaweza kusimama na mtu yoyote, mnaweza kubishana na mimi wakati wowote mnaojisikia. Ndani ya siku 3 mtalilipa. Sara, Sara, mtalilipa ndani ya siku 3.
Mkuu. Mshirika, hivi unajua Champo alikuja?
Alikuwa anasemaje?
Inasadikika kwamba yule tulomuua ni mtu wa muhimu sana kwake, na alichokisema anatugea siku hizi 3 lazima atuue. Ndio hivyo kaja kusema. Sasa sijajua ni mtu wa umuhimu kivipi, maana hajanitajia.
Kwa tunafanyaje mshirika?
Yaani hapa sasa nisikilize.
Mama,
Nini na wewe?
nipo tayari.
Sawa, mambo ya hapa hayakuhusu. Unaweza ukaenda katafute mboga kule. Cha kufanya ni hiki hapa, lazima tuwatoe watu wetu wa karibu ili kulipiza.
Hey, Pili jamani, umenenepa. Mambo. Na mbona unatokea kwenye kichaka? Pili, naongea na wewe, mbona unatokea kwenye kichaka vipi?
Kwa ushauri wangu, usingeingia kwenye hiki kijiji.
Sasa hii inawezekana vipi? Na wakati wewe unajua wazi kama hapa ni kijijini kwetu. Alafu isitoshe, unajua matatizo yalionifika mimi.
Ni kwa sababu ya usalama wa maisha yako.
Bado sijakuelewa nini unamaanisha.
Unataka kujua kwa nini? Sababu ni yule.
Asa Pili, mimi yule mtoto.
Shoga yangu Kipele, nasikia unataka kuolewa,
Ni kweli rafiki yangu, na hivi karibuni naelekea kuwa mke wa mtu.
lakini Jumbe anasifika kwa umalaya hapa kijijini, katembea na nusu ya kijiji kizima. Vipi, umefikiria kuolewa na Jumbe kweli?
Hata hivyo, si unajua mwanamke siku zote ndio humbadilisha mwanaume ndani ya ndoa. Kwa hata mimi nimeona nikiwa naye Jumbe nitambadilisha na atakuwa jinsi ninavyotaka mimi. Kwa mimi naona tu tuachane na habari za mahusiano yangu.
Sawa, ngoja mimi nikuache nisije nikaonekana mimi nagombanisha mahusiano yenu.
Basi sawa, vizuri kwa hilo. Tunaelekea wapi sasa?
Tuelekee huku, maana huku naona bado anapiga piga dawa.
Sawa, twende.
Sada, katika kijiji hiki hakuna mwanamke yoyote ambaye anakuzidi uzuri wako, na nafsi yangu imetokea kukupenda sana Sada. Kwa nini unielewi? Nakupenda mwenzio.
Una haya Jumbe wewe. Kijiji kizima kina taarifa kuwa unakaribia kwa hivi karibuni, na mwanamke unayetaka kumuoa ni Kipele. Haya, mimi nawe wapi na wapi?
Kipele, eti Kipele. Kipele ni shobo zake tu, na wala mimi sijampenda Kipele. Sada, mimi nimekupenda wewe tu, na yote yanajitokeza kwa sababu yako wewe, unachelewa kunipa jibu langu. Sada, nikubalie basi niwe na wewe, nakupenda mwenzio.
Nitakuwa punguani wa akili mimi nikubali wewe, kwa maana ukiachana tu na huyo Kipele umetembea na shoga yangu epi. Hivi wewe unadhani mimi nikikubalia wewe watu wataniona vipi mimi eh? Kijiji kitanionaje eh? Hivi wewe hujui kama mimi ni shemeji yako? Acha mambo yako.
Hepi ni kweli nimetembea naye, lakini sikujua kama mke wa mtu. Baada ya kufuatilia na kubaini kama mke wa mtu, nafsi yangu imeamua irudi kwako na kusema nakupenda. Alafu Sada, wewe ni mwanamke mrembo sana, unahitaji matunzo. Na mimi katika kijiji ni kijana ambaye nina mafanikio mengi sana. Isitoshe, na mashamba ona nalimisha ni ya kwangu, na maduka, na pikipiki. Nahisi Sada ukinikubalia utakuja kuenjoy sana. Naomba nielewe.
Aya, sawa, nitakufikiria. Ngoja basi mimi niende nyumbani.
Ndio unapandisha kilima hichi?
Ndiyo.
Ah, samahani sana. Wewe ni ua zuri. Kwa hiyo acha leo nikupeleke mimi, afu siku nyingine ukihitaji kutoka nitamuita bodaboda akukupandisha na akurudisha, sawa?
Sawa.
Basi njoo tuondoke.
Hey, mamdogo.
Unamfuata nani na huo uchafu wako?
Mamdogo, mimi nina uchafu gani?
Hujioni hapo ulipo tena ni mchafu haswa. Umetoka wapi na umekuja kufuata nini hapa?
Mamdogo, mimi nimekuja kwa ajili ya taarifa za msiba wa mama yangu. Nilizisikia juu kwa juu, lakini nikaona si mbaya kuja nionyeshwe hata kaburi lake. Tafadhali mamdogo, naomba nipeleke nikalione hata kaburi la mamangu.
Kwa hiyo mamako asingefariki hapa kwangu usingekanyaga, si ndio?
Hapana mamdogo, mimi naomba tu kwa hilo unisamehe kutokana na taarifa zenyewe nilivyozisikia.
Sawa, kwa sasa muda umeenda. Subiri kesho kukipambazuka, nitakupeleka ukaone kaburi la mamako.
Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Lete mpya.
Hivi una habari?
Habari gani tena hizo?
Peru amerudi.
Pelu?
Amerudi katika kijiji hiki.
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Sio nisimuliwe na mtu, nimemshuhudia kwa macho yangu akielekea kwa mamake mdogo.
Safi sana.
Nadhani dhamira yangu sasa itakamilika. Okay, basi sawa, mimi naelekea center hapo. Sema basi yangu ingekuwa na kiti ningekubeba rafiki yangu.
Haina shida ndugu yangu, hata japokuwa mimi mwenyewe naelekea huku huku.
Sawa.
Wewe ukitangulia mimi nitafuatia tu, haina noma.
Basi sawa.
Shana vadala mankasunta kasuwa, sunta kasuwa mankatafi maji, tafi maji mankaloka na kai, loka na kai mankashana lukuja, shana lukuja mankayula lukuja, yula lukuja mankashana kamwana, shana kamwana mankaemba kamoto, emba kamoto mankasunta katante, fusa katante mankanampya kamwana, nampya kamwana kiyota ikasaka.
Ah, mama shughuli huyo.
Yaani wewe kila ukiendaga kwenye mboga lazima uchelewe. Hujui wengine kama tuna matatizo ya njaa.
Ah, mama. Yaani hujui kama mboga zinasumbua, yaani huko tunapochukuliaga siku zote huko, nimekuta wamepulizia dawa. Tumeenda hadi huko bondeni ndo nimezipata hizi unazoziona hapo.
Haya sawa, peleka hiyo mboga ndani uje nikupe umbea.
Hai, sawa.
Nampe kamwana kiyota ikasakami doma kwa baba mankavoa na mpulu, voa na mpulu mankatija itundwi, tija itundwi mankashana na vumba, shana mavumba mankavoa luhembedu.
Ai, niambie mama, ni umbea gani huo?
Si amekuja huyu kibiriti ngoma,
Kibiriti ngoma nani huyo?
si huyu mtoto wa Bi Aisha?
Yaani ukimaanisha Perwa?
Sasa kumbe nani mwingine kaja hapa na kuambia mputa mputa, nimempeleka huko kwenye nyumba ya mamake, eti kaja kuona kaburi la mamake.
Ikawaje?
Kwa hiyo kesho inatakiwa tumpeleke akalione hilo kaburi la mamake. Lakini sasa kuna jambo nataka nilifanye. Nimekwambia kuna kitu lazima nikifanye. Kwa hiyo si umeleta kisamvu eh? Nenda kaombe kinu pale uje utwange.
Mama nao mimi nimechoka.
Mama nawe nini? Nenda kaombe kinu uje utwange mboga.
Yaani uniache hata nipumzike jamani.
Nenda bwana.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Kicheko. Hivi wewe ndio Peru eh?
Ndiyo, ndo mimi. Karibu Kicheko, nikusaidie nini?
Kabla mamako kufariki, aliniachia mzigo na alinisihi sana endapo ukiingia katika hiki kijiji niweze kukupatia.
Mzigo gani huo alokuachia mamangu?
Mzigo wenyewe ni huu hapa.
Asante.
Sawa, tutazidi kuonana. Mimi ni jirani yako kabisa wa eneo hili.
Aya.
Dada, na habari njema nimekuletea
Habari njema gani tena hiyo mdogo wangu?
kuhusu Jumbe. Jumbe amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu akiniambia kwamba mimi ni mwanamke mrembo na mzuri anayetaka kunioa. Na mimi nimeona ni bora tu nimkubalie kwa sababu amenifuatilia kwa muda mrefu.
Hivi mdogo wangu, hayo maneno unayoongea yanatoka kinywani mwako au unakurupuka tu? Alafu sifa za Jumbe zinafahamika hapa kijijini. Jumbe ametongoza karibia wanawake wote hapa kijijini, na isitoshe hata mimi dada yako ilibaki kidogo tu, yaani ningeteleza kidogo tu basi angetoka hata na mimi. Mimi kwa kweli sikushauri kwa Jumbe.
Ni kweli dada, ni mengi yamezungumzwa kuhusu yeye. Lakini kadri ninavyozidi kuongea naye namuona ni mtu ambaye amebadilika sana. Ndio maana nimeona mimi Nimkubalie tu kwa sababu ukiachana na mazingira hapa nyumbani dada, unakuta kwa siku tunakula mlo mara moja. Kwa hiyo mimi nimeona nikimkubalia Jumbe angalau maisha yetu yatabadilika.
Mdogo wangu, wewe mbona mzuri? Kwa nini Jumbe? Hebu tulia basi, utapata mtu wa kuendana na wewe.
Dada, mimi ni mtu mzima, najua baya na zuri, pia naelewa nini nafanya. Mimi ningeomba tu niache nimkubalie.
Sawa, nitasema nini sasa mimi? Wanasema kwamba mtoto akililia wembe mwache umkate. Mimi nadhani utaelewa kwa nini namkataa Jumbe.
Sawa, mimi nikuja tu kukupa hiyo habari basi, ngoja mimi niende nyumbani.
Alafu nyumbani kule nyuma mboga si zipo?
Ndio zipo.
Sawa, baadaye mimi nitaenda mashineni nikasage mahindi, utakuja kuchukua unga utakakusaidia siku mbili tatu.
Haya, sawa, baadaye.
Mtoto Jumbe, Jumbe, huyu Jumbe ana nini?
Usije nyumbani. Mama alikuwa na maana gani ya kuniambia nisije nyumbani? Na wakati hapa mimi ndipo nilipozaliwa. Sio bure. Kutakuwa kuna namna kwenye hiki kijiji.
Ujeuri wako na ujuzi wako wa kufuatilia mambo yasiyokuhusu yatakuponza.